Tunaenda kuangalia maneno 7 ambayo Bwana Yesu aliyasema pale msalabani tunapoendelea kukumbuka kufa na kufufuka kwake. Na neno la kwanza ambalo alisema Yesu msalabani nitasoma katika ile Luka 23 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofika msalabani, ni neno la kwanza ambalo alilizungumza ya kwamba Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui lile walitendalo. Tunajifunza nini tunapokumbuka kufa kwa Yesu pale msalabani? Kuna mambo kadha ambayo kwa sisi wa Kristo siku ya leo tunaweza kujifunza kupitia neno hili la Yesu alilolisema msalabani. Na la kwanza ni maombi. Katika hali zote ambazo tunapitia kama Wakristo siku ya leo, tunapoendelea kukumbuka wokovu ambao Yesu alitupatia kupitia kifo chake, tunatakiwa tuwe waombaji katika situation zote ambazo tunapitia bila kuangalia ni magumu mangapi au magumu gani ambayo unapitia yanaweza kukufanya usimuombe Mungu. Lakini jambo lingine katika maombi kama Wakristo siku ya leo, tunajifunza Yesu hakuwa na maombi ya kibinafsi. Ukiangalia pale msalabani, ingekuwa mimi Beatrice ningeweza kusema Mungu naomba niokoe, ili teso ni kubwa, naomba shusha malaika wanisaidie. Lakini Yesu alisema Baba, uwasamehe kwa sababu walikuwa hawajui walitendalo. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kuwaombea wengine, hata wale ambao wametukosea au ambao tunajua kwamba wametufanyia mabaya katika maisha yetu. Kama Yesu ambavyo alitangaza msamaha kwa wale ambao walimsulubisha, basi na sisi tujifunze kutangaza msamaha na kuwaombea wengine hata kama tunapitia magumu kiasi gani. Haleluya. Na jambo la pili ambalo tunajifunza ni kwamba Yesu alitangaza msamaha. Kilichompeleka Yesu msalabani ni kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa hiyo tunapokea msamaha sio tu kwa ajili ya wale waliomsulubisha, lakini hata sisi. Kile kilichompeleka Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na hivyo tunaokolewa kupitia ile kazi ya Yesu msalabani. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Yesu alisulubiwa kwa sababu ya makosa yetu. Haijalishi umefanya kosa gani, lakini tambua kwamba Yesu alikwisha kutangazia msamaha pale msalabani. Na jambo la mwisho ambalo tunaweza kujifunza kupitia andiko hili ni kwamba ilikuwa ni kudhihirisha unabii ambao ulisemwa na Mfalme Daudi katika ile Zaburi 22:18 ya kwamba wanagawana mavazi yangu wakayapigia kura. Kwa hiyo tunakumbuka na kuhakikisha na kuprove ya kwamba ilithibitisha ya kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme. Mungu awabariki sana.
Fungua na mimi katika kitabu cha Luka 23, Luka 23 na ule mstari wa 43. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Sema leo hivi. Rudia tena kwa ushindi, leo hivi. Tunajifunza hapa ni Yesu alikuwa akimjibu, na amini tumeona hapo kabla, Yesu alikuwa akimjibu huyu mhalifu wa pili ambaye walisulubiwa wote kwa pamoja. Anamwambia kwamba leo hivi, amini kwamba leo hivi tutakuwa wote peponi. Amen. Tunajifunza nini kutokana na neno hili la Yesu akimwambia huyu mhalifu mwingine? Kwanza, kitu ambacho alikifanya huyu mhalifu, alifanya tofauti na yule mhalifu wa kwanza. Kutokana na muda wetu sitaweza kurudia, lakini yule mwivi wa kwanza alianza kwa kumkejeli Yesu na kuongea maneno ambayo Yesu hakuyapenda. Lakini huyu wa pili anakuja, anazungumza, anaonyesha kukiri na kutambua kwamba yeye ni mkosaji. Alafu namba ya pili anazungumza na Yesu, anamwomba, anasema, "Ee Yesu, naomba leo nikumbuke katika ufalme wako." Na Yesu anazungumza naye papo kwa hapo, sema papo kwa hapo. Anamwambia, amini nakwambia leo hivi tutakuwa wote peponi. Tunajifunza kwamba Yesu ni yule ambaye anaweza kufanya mambo kwa wakati huo. Amen. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Yesu hawezi kufanya. Mtangulizi wa kwanza amezungumza mambo mengi.
Lakini moja kati ya point amezungumzia kwamba amezungumzia eneo la kusamehe. Inawezekana siku ya leo uko mahali hapa, kutokana na maisha yako ya nyuma au kile kinachoendelea kwako, ukawa unaona kwamba kuna namna ambayo unaishi maisha ya hukumu, maisha ya kujihukumu. Yesu yupo, Yesu anayesamehe. Haichukui, haigharimu chochote, ila unachohitaji ni wewe kukiri na kukumbuka kwamba yupo Yesu anayeweza kusamehe. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, unapaswa uamini, umwamini huyu Yesu anayeweza kutenda sasa. Lakini nataka nikwambie kwamba yuko Yesu anayejibu leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia neno la tatu Yesu alilolitamka pale msalabani. Tunakwenda kuangalia Yohana 19:25 mpaka 28, 27. Na penye msalaba wa Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mamaye na yule mwanafunzi aliyempenda sana amesimama karibu, alimwambia mamaye, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tukijaribu kuangalia pale Yesu alipomtazama mama yake, aliona uchungu na huruma juu ya mama yake, kama vile mzazi ambavyo unaweza kumuonea mwanao huruma anapo, yani ile kuchapwa tu, so kufanya kitu kikubwa kama Yesu alichokifanya. Lakini Yesu aliweza kufanya hivyo kwa sababu ya upendo. Yesu alitupenda, ndio maana akaamua kufanya hivyo. Na alipomwambia mwanafunzi yule juu ya mama yake, yani mama yake tazama mwanao, na kumwambia dada yake tazama mama yako, Yesu alikuwa anamaanisha kwamba wasaidiane wao kwa sababu kazi aliyoianza yeye ameimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Mwokozi Yesu,
Bwana asifiwe sana. Tutakwenda kuangalia Mathayo 27 mstari wa 46. Neno la Mungu linasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haya ni maneno ambayo Yesu aliyazungumza akiwa pale msalabani, kwa sababu kulingana na dhambi alizokuwa amezichukua za kwetu wanadamu na mateso aliyokuwa ameyapata, ilifika wakati hata Mungu alishindwa kumtazama kulingana na vile alivyokuwa amegubikwa na dhambi za wanadamu. Na ikafika mahali Yesu akaona kama Mungu amemwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya mimi na wewe tuweze kupata ukombozi. Na katika maisha tunaoishi ni lazima siku zote tuishi tukitambua kwamba kuna mtu alilipa gharama ili leo hii sisi tuwe mahali hapa. Lakini pia kitu kingine tunatakiwa tutambue ya kwamba kuna wakati unaweza ukapita katika changamoto au hali fulani ukafikiria kwamba Mungu hakuoni, lakini lipo kusudi ambalo linakuwa limekusudiwa ili liweze kutimia katika maisha yako, na unapopita katika hiyo hali unakuwa umepata kiwango kingine katika ulimwengu wa roho, katika maisha yetu tunayoishi. Kwa hiyo hatuna budi kukubali yale tunayokutana nayo wakati mwingine, tukijua kwamba iko thawabu, kuna hatua Mungu ananifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuishi maisha ya toba na maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu, tukijua kwamba unapokosea tena si lilo kosa hasa la mhuzunisha Yesu, lakini unafanya kumbuke kile alichokifanya, yale mateso aliyopata ni kama ilikuwa ni bure. Kwa hiyo tujitahidi tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu kile itwapo leo. Mungu awabariki.
nashangaa kwa pendo lako vile.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasoma neno la tano ambalo lilisemwa siku ile. Tutasoma katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 28, nao nasema, baada ya hayo Yesu halikujua ya kuwa yote yamekwisha kutimizwa, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Kwenye mstari kitu kikubwa ambacho nimeona, kuna vitu vikubwa sana katika hii siku tunabidi tuendelee kuikumbuka na tuzidi kuishika. Kitu cha kwanza, Mungu ni pendo na alitupenda sana mpaka akamtoa mwanawe wa pekee, akabeba matatizo yetu yote pale msalabani. Lakini kikuu chote ambacho Mungu alitaka kifanyike kwenye upendo ni kuvunja ile laana na agano ambalo lilikuwa limetimia au lilikuwa limefanywa kipindi kile na Adam. Kwa hiyo Yesu alifanyika sadaka kwa kila mmoja. Iwe ni changamoto yote unaopitia, jua kwamba Yesu alisulubiwa, alipigiwa mijeredi ili sisi wote tuweze kukombolewa. Lakini pia aliposema ili andiko litimie, andiko ambalo hapa linaongelewa ni kukumbuka kwamba yale yote ambayo tunapitia ni baadhi tu ya vitu ambavyo shetani anajaribu kutupigia makelele, lakini andiko tayari lilishatimia. Changamoto tulizonazo, andiko tayari lilishatimia. Lakini vile vile tukuze imani zetu katika kumtumaini Mungu. Tunapopitia kitu kidogo au kikubwa, tukumbuke kwamba yupo aliyeyashinda yote kwa kupigwa pale msalabani.
You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kupata kibali siku hii ya leo. Basi nitaendelea na series yetu ya neno, nitasema neno la sita. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30. Nitasoma. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Tunajifunza neno hili kwamba Mungu alimtoa mwana wake wa pekee, ni kama alimpa assignment. Assignment yenyewe ilikuwa ni kubeba dhambi zetu sisi ili tuokolewe. Kumbuka kuwa damu ya Yesu ni ya gharama mno, ni ya gharama sana. Nitawarudisha nyuma kidogo. Kabla hajasema maneno haya, kuna giza lilitokea kwa muda wa masaa matatu. Kwa nini giza lilitokea? Kwa sababu Yesu alikuwa amebeba dhambi zetu. Na kwa kuwa Yesu alikuwa amebeba dhambi zetu, Mungu akai karibu na dhambi. Kwa kuwa Mungu akai karibu na dhambi, ndio maana giza lilitokea. Ndipo Yesu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu baada ya kusikia hii ni sauti ya mwanangu, ndipo akafunua macho yake. Na Yesu akasema, tazama sasa imekwisha. Inamaanisha zile dhambi zetu zote ambazo Yesu amezibeba, sisi tumesamehewa. Hivyo nachopenda kuwaambia ni kwamba kama wewe utakuwa umebeba dhambi, basi ni wewe umeamua kukaa katika dhambi, kwa sababu sisi Yesu ametusamehe. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Basi tunaenda kuangalia neno la mwisho katika yale maneno saba ambayo Bwana Yesu aliyatamka pale msalabani. Neno letu natoka katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 46. Luka 23 mstari wa 46. Neno inasema, Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na tunaona muda mchache tu baada ya Yesu kutamka kauli hii, aliachilia pumzi yake ya mwisho na ndipo akafa pale msalabani. Basi maneno haya pia tunayaona katika Zaburi ile ya Daudi, sura ya 31 mstari wa 5, maneno haya ya mikononi mwako naiweka roho yangu, ambayo maneno haya yalikuwa ni kipande cha sala ambayo Wayahudi walikuwa wakiomba kila jioni. Ilikuwa ni kawaida yao kuomba maneno haya. Basi kwa kauli hii tunaona kwamba Yesu aliachilia roho yake, ilikuwa ni ile ya kimwili, sio yani ile roho ya kimwili ya kibinadamu, sio Roho Mtakatifu wala sio ile asili yake ya kiungu. Ilikuwa ni ile roho yake ambayo amejazwa na Mungu, ambaye sote tupo katika mwili, alipata kuiachilia. Basi ningependa kuonesha, tutambue msisitizo kwa Yesu kulia kwa sauti kuu kama inavyosema, ni kitu ambacho kikweli Unaweza kutarajia kutoka kwa mtu ambaye ndiye anakaribia kufariki. Lakini Yesu alitaka ile kauli yake ya mwisho isikike kwa nguvu, kwa maana maneno yake yalikuwa ni thabiti na yenye ujasiri mkubwa. Basi tuangalie maeneo matatu ndani ya neno hili tena kwa haraka kidogo. Neno hili lilikuwa ni la urafiki au la kikaribu, kwa sababu Yesu anazungumza na Mungu kwa ukaribu au kwa urafiki. Anaomba kwa Baba kama alivyofanya katika huduma yake yote. Na kwa Yesu kifo haikuwa adui aliye nje ya udhibiti. Haikujalisha wakati ni mbaya sana, alijua kwamba Baba yuko pamoja naye hata sasa katika kipindi ambacho alikuwa tayari kupokea roho yake. Neno hili pia lilikuwa ni la uaminifu pale alipojikabidhi kwa Baba yake. Alijitolea, sio kwamba ilikuwa ni mwanadamu yote angeweza kumsukuma au adui angeweza kumzuia, alikuwa ni amejitolea. Basi alimkabidhi Mungu kwa ajili ya kama utunzaji na ulinzi, na alipoachilia maisha aliamini kwamba hatima yake ya milele ipo kwa Baba. Na mwisho ilikuwa neno la kujisalimisha. Yesu anasema ilikuwa neno la kujisalimisha baada ya kutoa maisha yake ya kibinadamu kwa Baba yake ambaye tulijua kwamba alipewa maisha haya miaka 33 kabla. Na neno roho kama nilivyosema ingeweza kumaanisha Roho Mtakatifu, lakini hapa ilikuwa inaongelea neno roho binafsi ya Yesu, ya ule utu wake wa kibinadamu. Asante sana, nashukuru.